Na basi popote ulipo, natumai buheri wa afya tunapokutana tena hapa kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Ni kipindi ambacho kinakukujia kila Jumatano kila wiki, na ni kipindi ambacho kinashabikia sana masuala yanayohusu wanawake, kina mama, mabinti, na vile vile pia tunaalika wanaume pia watizame, kwani kuna mengi sana yanayohusu wanawake, yanayohusu pia wanaume. Shukran sana kwa kuungana nasi hii leo, na bila shaka hii leo basi tunaye shujaa mwingine, nitamuita hivyo, ni mwanamke ambaye amepitia mengi lakini ameweza kuibuka na kile ambacho tunakitaja kama ushindi. Lakini kabla sijamtambulisha, ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha ya mwanamke huyu ambaye ni mgeni wetu hii leo, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata taarifa yake. Bi Caroline Kagia anaeleza safari ya uraibu wa pombe ulipomshukisha hadhi na kumshukisha hadi kiasi cha kufanya mambo mengi, vituko na vitimbi ambavyo atakuwa akituelezea hii leo. Lakini hivi sasa yeye ni shujaa, kwani anapigania sana kuhakikisha kuwa hasa vijana hawaingii katika uraibu huu ambao nusura uchukue maisha yake. Lakini hii leo yuko nasi bila shaka, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, kwani yuko hapa kutusimulia jinsi ambavyo uraibu huu unaweza kuwa hatari sana. Shukran sana Bi Caroline kwa kukubali kuja kwenye Waridi wa BBC. Lakini labda cha kwanza ambacho wengi na bila shaka mimi ningetaka kujua ni nini haswa ambacho kilikufanya ukajitokeza kwenye vyombo vya habari, kwa sababu umekuwepo, tumekuona, tumekutizama na kusema kwamba mimi kama Caroline nilikuwa hivi, ilhali tunajua watu wengi sana wanaumia wakiwa katika hali ya kutekwa kwenye pombe.
Sorry, please repeat the question. Sijashika vizuri. I think kuna
Naam, nilikuwa nauliza ni kipi ambacho kilikufanya ukaingia ukataka kuongea kwenye vyombo vya habari na kwa umma kuhusu hali ambayo ilikuwa imekushika?
Asante sana Ann kwa hii nafasi umenipatia kuongea juu ya hii maneno ya uraibu na lile jambo lilinifanya nitake kutokelezea kuongea juu ya addiction, especially uraibu wa pombe, ni juu mimi ni mwathiriwa wa pombe na nilikuwa nimeathiriwa miaka 18, karibu 19. Na Mungu aliponitoa kule amenitoa, niliona ni jukumu langu kimaisha kutoka na kuongea na watu, kuwasaidia wale wanaathirika na hili jambo, especially wanawake. 'Cause ukiangalia sasa ni wanawake wengi sana especially huku Afrika wanaumia na hili jambo la pombe na madawa ya kulevya. Na kwa sababu tuko Afrika, ni vigumu sana kusikia mwanamke akijitokelezea kusema kwamba alikuwa ameathiriwa na hili jambo na bado ana struggle nayo na ama ametoka. Na kwa sababu mimi nimepitia hili jangwa, na nitaliita jangwa kwa sababu ni jangwa, na Mungu amenitoa na niko hapa sasa nikiongea, nataka kusaidia wale bado wako na hii struggle na struggle nayo.
Tumekupata vizuri Caroline, lakini pengine tueleweshe, mtu anakuwaje unakuwa mraibu wa pombe? Inakuwaje unakuwa mraibu? Inaanzangaje ndio unajipata kwamba unajipataje yani katika hali ile?
Nitaanza kwa kusema uraibu haibagui mwanamke, haibagui mwanaume. Inaanzanga tu kama mchezo. Mimi kuwa kwa mwathiriwa wa pombe sikudhania ya kwamba nitawahi kuwa na hiyo shida pale pale ilinifikisha ya kuwa sijiamini, sijielewi, sijijui, hata kuna mtu ananitambua, hata mimi mwenyewe sijitambui. Inaanzanga kama mchezo, unaanza leo na chupa moja, kesho inakuwa chupa mbili, chupa tatu, kabla ujue imekuwa mpaka mzinga ama imekuwa crate. Sasa hapo ndipo mi nilifika. Ilianza kama tunasemanga kwa addiction, tunasemanga ilianza kama experiment. Unaanza tu kwa sababu mnakuwa na raha, lakini kabla ujue umeingia, umetumbukia, kutumbukia kabisa. Na hapo mimi ndio nilijipata.
Naam, unasema inaanza hivyo mzinga, kreti na kadhalika. Tutafika hapo kujua ulikuwa unakunywa kiasi kipi katika uraibu huu. Lakini sasa wewe ulianzaje? Mara yako ya kwanza kuonja pombe ulikuwa na miaka mingapi, na labda ni tukio gani ambalo lilikufanya unywe pombe?
Nilianza kunywa pombe nikiwa na miaka 19. Nilikuwa nimemaliza form 4, sasa nilikuwa nimeingia A levels, form 5 na form 6, na hapo ndio nilianza kimzaha tu. Kabla ya hapo sikuwa nimeguza pombe ama hata sigara ama madawa yoyote ya kulevya kwa maisha yangu, kwa sababu mi nimelelewa kwa familia ya a Christian family.
Na mimi ndio mtoto wa kwanza kifungua mimba. So throughout shule nilikuwa msichana mzuri, hata nilikuwa kwa kwaya, sikuwa na hii maneno ya kutumia pombe. Nilikuwa nimeiona kwa nyumba yetu, babangu alikuwa anakunywa kabla okoke, back in the 90s. Lakini sikuwahi muona akiwa mlevi. So hapa nimeingia form 5 na ilikuwa kwa system, a different system, British system. Na si ati wazazi wangu walikuwa na pesa mingi sana ndivyo walinipeleka huko, ni vile walikuwa wamesacrifice, wamejitolea ndivyo mtoto wao wa kwanza afungulie wale wengine njia.
Naam.
So hapa nikiwa form 5 napatana na wasichana wanavuta sigara, na mi nilikuwa naona wale wanavuta sigara wako kwa sinema na ni wazungu, si wa Afrika.
Naam.
So mi nimestuka sana kuona wasichana wa Afrika wanavuta sigara. Na kulikuwa na msichana mmoja alikuwa anataka kuwa rafiki yangu sana.
Naam.
Na nilikuwa na hii shida inaitwa low self esteem, sijui kwa Kiswahili tunaita aje.
Haukukuwa na ukakamavu, haukuwa na ujasiri. Hukuwa na ujasiri tuseme hivyo.
Sikuwa na ujasiri.
Naam, naam.
Yeah, sikuwa na ujasiri tangu utotoni, nilikuwa na hiyo shida. So nilikuwa nakaa peke yangu sana, sikuwa naongea na watu. Na huyu msichana alikuwa anataka sana kuwa rafiki yangu. Alikuwa mrembo, nilikuwa naona yeye ni mrembo sana. Yeye ni popular kwa shule, kila mtu anataka kuwa rafiki yake. Na hata mimi nilikuwa nataka kuwa hivyo. So nilipoona kwamba huyu msichana anataka kuwa rafiki yangu, nikasema ni sawa. So haraka haraka nikagundua ya kwamba yeye huvuta sigara. Mimi sikuwa navuta sigara, hata sikuwa nishaithubutu naweza weka sigara kwa mdomo.
Naam.
So akaanza kuvuta, alikuwa anavuta sigara. So akaniingiza kwa sigara na kidogo kidogo akaniingiza kwa pombe. Pombe yangu ya kwanza kuonja ilikuwa divai 12% na ilikuwa chupa ya 250 ml, na akaniambia nikikunywa hii nitalewa. Na akaniambia kwa sababu
Sasa ulikunywa wapi na baba na mama hawakuwa walevi? Ulikunywa shuleni?
nilikunywa nyumbani, nilingoja mpaka niende nyumbani jioni, nikaikunywa usiku, ilikuwa watu wamelala, tuseme saa 6 hivyo. Nilifungua dirisha yangu ya chumbani na nikakunywa kwa sababu niliambiwa mvinyo iko na smell, iko na harufu. So nikaambiwa nifungue dirisha ndivyo isinuke. So nikaikunywa polepole, kuonja kwanza sikupenda, ya pili ai, ya tatu. Sasa nikakunywa, nikaanza kuikunywa kama maji cause naona sasa hata silewi, hata sisikii chochote. Na nikamaliza hiyo chupa. Sikulewa hata kidogo. So nikashindwa, kwani hii pombe ilikuwa imewekwa maji? Lakini haikuwa imewekwa maji kwa sababu ilikuwa imefunikwa kabisa, ni kama imetoka tu kwa duka. So nilisikia vibaya sana, nikaweka hiyo chupa kwa mfuko na nikaenda kulala. Kesho yake nikaamka, nikaenda shule. Na ninakumbuka nikaambia huyu msichana, kwani hiyo pombe ulinipatia ilikuwa na nini kwa sababu sikulewa? Na akaniambia, ai, basi we Karo uko na shida. Kumbe yale maneno aliniambia hiyo siku ilikuja kunifuata miaka iliyokuja, kwa sababu in addiction tunasemanga kuna kitu inaitwa tolerance. Tolerance yangu ya pombe ilikuwa juu sana. Sijawahi kunywa pombe lakini sijalewa, na hii pombe iko na 12% na sijalewa, hiyo si ya kawaida. So sikuguza pombe tena until tulimaliza form 6. Tulipomaliza form 6 tulienda party. Na hiyo party sasa ndio hapo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kulewa, kwa sababu nilikunywa can 6, tuseme chupa 6 za pombe na sigara, sasa ndivyo nilewe. Na ninakumbuka niliapa na nikaambia Mungu sitawahi kunywa pombe tena, kwa sababu nilikuwa nasikia vibaya, natapika, mwili yangu haisikii kama ni yangu, natetemeka, sijielewi, siwezi kukula. Nikasema sitawahi. Kwa kizungu never say never, lakini tunasemanga usiwahi sema hautawahi fanya kitu, kwa sababu hiyo kitu unasemanga hautafanya ndio itakufuata. Na kweli ilinifuata.
Hebu simamia hapo kidogo Caroline, tunaona kwamba tuna watu wengi tu ambao wanatutizama na ni vizuri pia tuwatambue. Namuona Saidi HDTZ, naona kweli hapo amesema anaungana nasi. Najaribu kupata pengine mmoja hapa, Sapi Justin kutoka Canada, Ottawa, anasema ulevi sio mzuri kabisa kwa sababu pombe huathiri akili ya mtu pia na afya ya mtu kwa mwanamke na mwanaume. Vilevile namuona Wema Nyanzega Jumanne anatutizama. Amani ya Pela, pole sana. Ulianza, anauliza je, ulianza je mpaka Kuacha hivyo, swali lake sijalipata, lakini nataka tu kujua ni vipi ambavyo uliweza kuacha. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake Bi Caroline Kagia, unaweza basi kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma taarifa hii yenye kichwa ambacho bila shaka kinatisha kidogo, lakini hali ndivyo ilivyokuwa, alivyo pia uza mpaka mlango wa nyumba ili mradhi akidhi ile kiu ya pombe. Je, ilifika wapi basi Caroline akafikia hadhi hiyo? Tunaye na tunaungana naye kwenye njia ya Skype akituelezea mengi tu, na ni katika hali ya kusomesha watu kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa na uraibu. Sasa Caroline, pengine ilifika wapi sasa ili mradi pengine uanze kutambua kwamba sasa nina ugonjwa huu wa pombe na siwezi kujitoa?
Hata kabla tufike hapo, wacha nikuambie kitu moja juu ya addiction ama uraibu ya any kind, whether ikuwe madawa, whether ikuwe pombe, whether ikuwe gambling. Uraibu ni mingi, kuna jinsi mingi, aina mingi ya uraibu. Mtu ajuangi akifika hapo. Watu ndio wanaona uko na shida. For example, kama mimi, watu wengi sana walikuwa wananiambia, ai Caro, na unakunywanga pombe haraka. Unakunywanga haraka, si kunywa polepole. Mimi sikuwa naelewa watu wanasema nini wakiniambia ati mimi nakunywanga haraka. Mimi najua tu nakunywa ndivyo niendelee, niagize ingine. Baba yangu ndio alikuwa wa kwanza kugundua niko na shida.
No.
Na hii shida aligundua 2007, mtoto wangu wa kwanza alipokuwa mgonjwa. Na kijana wangu alikuwa amelazwa hospitalini akiwa na miaka 3. So nikaitwa, nikaambiwa niende nimpatie dawa kwa sababu anaitisha mama yake. Na mi kufika kwa hospitali hata siwezi mpatie hiyo dawa kwa sababu mkono inatingika kutingika. Ilikuwa Friday nakumbuka. Na babangu alikuwa ameketi kwa kiti hapo kwa hiyo room mtoto wangu alikuwa, na ananiangalia tu. So after nilimpatia hiyo dawa, mi nikajiondokea na nikaenda, nikarudi kwa bar. Na nakumbuka babangu aliniandikia message kwa simu, akaniambia niko na shida na ninataka usaidizi. Lakini mi nilikuwa na kiburi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi nzuri, nilikuwa na pesa mingi, nilikuwa natembea kazi yangu, mimi ni mtu wa sales and marketing. So nilikuwa natembea Kenya, nje ya Kenya, kurudi hivyo hivyo. Nilikuwa nasema sikunywi pesa ya mtu, ni pesa yangu nakunywa, na nikitaka kuacha nitaacha. Na sasa hapo ndio shida ya watu ambao wanasafa kutoka uraibu, tuseme kwanza ya pombe. Wanasemanga nikitaka kuacha nitaacha. Kama nataka kuacha mbona siache? Unaona? Hapo ndio shida huanzia. Mimi niliendelea hivyo. Saa zingine nilikuwa nasema yenyewe labda niko na shida. So nasema leo sitakunywa, kesho sitakunywa. Lakini hizo siku mbili nitakaa, siku ya tatu ni kama nalipia zile siku mbili sikuwa nimekunywa. Na ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Sijawahi futwa kazi apart from kazi ya kwanza. Hiyo ya kwanza ndio nilifutwa kwa sababu nilidanganyana na nikapatikana. Lakini hizo kazi zingine zote nimeandikwa.
Lakini subiri kidogo Caroline, hii ambayo hii hata kabla ya kuajiriwa kazi, kuna wakati ambapo ulisafiri nje ya nchi kusoma, na kwamba pia kwenye taarifa hii ukatuambia kwamba pombe ikakuwa kizingiti chako na masomo.
Ndio.
Unaweza kutueleza kidogo?
Kweli. Nilipenda pombe kuliko masomo. Na hata kwenda kusoma kwangu nje, nitarudia tena, si ati wazazi wangu walikuwa na pesa. Wazazi walikuwa wamesacrifice, walikuwa wamefanya harambee. Hizo siku tulikuwa tunafanya harambee, ndivyo mtoto wao wa kwanza mimi aende asome.
Naam.
So kwenda kufika huko nikashikwa na culture shock na excitement. Niko na miaka 20 na 21. Sasa nataka tu kupata raha, kujienjoy. Masomo nimetupilia kando. Nimeanza hata nimeacha kukunywa hizi nini bia, sasa nakunywa mvinyo, spirit, sasa vodka. Navuta sigara pakiti 2 kwa siku, hata nimeanza kucheza na bangi. Lakini bangi sikuvuta sana, nilikaa tuseme mwezi mmoja, 2 months nikaachana nayo. Lakini pombe ilifika mahali hata kwenda class siwezi enda class kwa sababu kila siku nikaona hangover, na kutoa hangover, dawa ya hangover ni kutoa lock. So watu wengine wakuwa wameenda darasani, mi nimeenda kutoa lock. Hata pesa zile nimetumiwa za kupeleka kwa shule ati ndivyo niendelee na masomo wapi, zinaingia kwa mvinyo ama kulipa nyumba ndivyo nisirushwe nje ya nyumba. So of course masomo ilisafa na walimu wangu wakakuwa concerned sana. So wakatuma email nyumbani na wakasema, huyu mtoto wenu mjue vile mtafanya kwa sababu ameacha masomo, haonekani kwa class, hata kwa nyumba haonekanangi. Na ni kweli hata kwa nyumba sikuwa naonekana, kwa sababu kama siko hiyo state tulikuwa tunaishi, nilikuwa nimepanda train, nimeenda state ingine kujienjoy weekend. Huko nilikuwa, by the way, ni Mungu aliniweka, ni Mungu aliniweka na maombi ya wazazi wangu ndio ilinisimamisha, kwa sababu nimekuwa kwa accidents mingi sana, karibu nikuwe raped so many times, lakini Mungu alinipenda. Lakini ilibidi nirudi Kenya kwa sababu hakuna kitu ya maana nilikuwa nafanya huko.
Kwa hivyo ulirudi bila shahada, ulirudi bila kufuzu.
Na ule mtu alienda, nilirudi bila shahada, nilirudi bila, imagine, bila. Na nilikuwa ati nikae huko miaka 2, alafu niende nchi ingine kumaliza. I had gone to do a degree. Sasa nifanye 2 years huko, alafu nifanye 2 years ingine kwa nchi ingine ndivyo nipate hiyo degree. Sikumaliza, hata sikufika hata halfway kwa sababu ya pombe, juu ya kupenda raha na kupenda pombe. So ilibidi nirudi, na it was so disappointing.
Wazazi wako walichukuaje hali hiyo? Je, walikupokea kwenye uwanja wa ndege? Ilikuwaje sasa, walikukubali ama ikakuwaje? Manake sasa wamelipa fedha nyingi, umeenda ng'ambo, uraibu huu wa pombe tayari ushakushika, na sasa umerudi mtoto bila chochote, bila shahada, bila masomo, bila kazi.
Nimerudi bila chochote, nimerudi tu na certificates ambazo in fact hizo certificates nikikumbuka zilitumwa via email. So my parents of course walikuwa wanasikia vibaya sana. Kwanza mi ndio firstborn na hivi ndivyo nimefanya. Sasa hao wengine wananichukulia aje? Walinipokea kwa airport, yes, lakini si kwa raha. Tukaenda nyumbani, tukawasiliana hapa na pale, na after a few months nikarudi shule, lakini nilisomea Kenya na nikafanya double diploma in mass communication, advertising and public relations miaka 3, na nikaendelea na nikamaliza vizuri sana. Na nakumbuka hiyo wakati nilikuwa ninasomea Kenya, sikuguza pombe 'cause I think hata mimi nilistuka 'cause sikuamini ni mimi nilienda. Na sasa nilianza kukumbuka polepole zile vitu nimefanya huko.
Naam.
Nakumbuka hata vile Mungu amenilinda. Nasikia vibaya kwa sababu mimi ndio mtoto wa kwanza. Sasa hao wengine wananichukulia aje? Hakuna kitu ya maana nimerudi nayo. So nikatulia.
Ukaamua utulie, usome kabisa na upate kazi.
Lakini na hata nikaingia kwaya ya kanisa yetu. Nikakuwa msichana mzuri. Lakini mwaka wa tatu ikienda kuisha, nikaanza kusikia, ai, na nimekunywa soda miaka mingi, acha nionje kidogo, kwa sababu sasa nilikuwa ile college nilikuwa boarding.
Naam.
Nilikuwa Kenya Institute of Mass Communication. So nikakuwa boarder. Na my roommates walikuwa wanakunywa weekend, Friday ikifika wanaenda out. So mi nilikuwa nasikia vibaya kwa sababu mi ndio nabaki kwa room peke yangu, wanaenda Friday wanarudi either Saturday ama wanarudi Sunday. So siku moja nikasema si tuende nao, ni watembeze tu ama tutembee nao nisikie vile wanasikia. So tukaenda kwa club, ilikuwa hapo Kenya Cinema, sitawahi sahau. Na nikasema wao wakunywe pombe zao, mimi nitakunywa nini? Mimi nitakunywa Fanta. So nikaagiza Fanta kubwa ile 500 ml, nikakaa nayo, wao wanakunywa mapombe zao wanajienjoy. Nikakunywa Fanta ya kwanza, nikakunywa ya pili, nikaanza kujiuliza, ai, kwani nitakunywa soda ngapi kwa hii club? Hebu acha nionje kidogo nisikie tu vile wanasikia. Na hapo ndio shida ilianza. Tulikunywa mpaka ilikuwa Friday, tulikunywa Saturday, tulikuwa tunarudi kwa hostel I think Sunday asubuhi, hata sikumbuki, lakini hiyo weekend tulikuwa tu out.
Kwa hivyo hivyo ndio ulianza.
Na hapo ndio mambo ilianza. Yeah, hapo ndio ilianza.
Na sasa kuajiriwa kazi, ulikuja ukaajiriwa kazi kivipi na tayari bado umetumbukia kwenye hali hii ya kunywa pombe zaidi?
Kwangu Ann, mi nitasema Mungu amenipenda. Mungu amenipenda. Mungu amenifungulia milango even when sikuwa na deserve hizo milango, 'cause kwa hiyo mwaka wa mwisho wa shule ndio nilipata mtoto wangu wa kwanza. So mtoto wangu akakuja, nikamzaa, tukakaa nyumbani. Mtoto wangu akiwa na miezi 4 nikapata kazi kwa one of the media houses, top media houses za Kenya. Nikaandikwa kwa position ya sales and marketing. Na hapo sasa ndio pombe sasa ilizidi. Instead of kupunguza, kwa sababu sasa niko na mtoto kwa nyumba, ikazidi. Na sasa because niko na salary kila mwezi, nikaendelea tu, nikaendelea tu. Sasa hata sipatikani nyumbani.
Na mtoto?
Mtoto anioni, mtoto anioni, wazazi hawanioni, wazazi wangu ndio walilea mtoto wangu, wazazi wangu na dadangu.
Baba ya mtoto wako wapi?
Huyo tuliachana kitambo. Yeah, so Mamangu ndio analea mtoto na one of my sisters ndio alilea mtoto wangu.
Haukukuwa unahisi kana kwamba unahitaji mtoto wako hata wakati ambapo umekwenda kwenye maeneo ya burudani, hukuhisi kana kwamba pengine kama mama unahitaji kuwa karibu ama uende ukunywe zile pombe zako karibu na mtoto, uwe karibu na mtoto?
So nilikuwa nahisi hiyo for sure, hiyo nilikuwa nahisi, lakini najua kwetu kuna rule, kama umekunywa pombe unakuja kwa nyumba ya nani? Enda ukae kule ulikuwa unakaa, ukae, na usikuja hata kama unanuka pombe. Sasa Karo amekunywa pombe, anataka kuona mtoto lakini amelewa, ataingia kwa nyumba ya nani? So Karo anasema wacha akae, wacha akae nje. And by the way, iliendelea hivyo mpaka ikafika wakati nikajikombolea nyumba ndivyo nikae peke yangu. Alafu weekends najua nikiwa sober nitaenda nione mtoto, alafu Sunday jioni nirudi kwangu. That became the routine.
Na sasa
Yeah. Lakini wacha nikwambie kitu kingine juu ya uraibu. Hata wale wameshindikana sana na uraibu, usiwahi fikiria ya kwamba ati mtu, somebody who is stuck in addiction, ati afikiriangi juu ya watu wao. Hiyo ni uongo.
Hebu tueleze inakuwaje?
At the back of their mind, kwa kichwa ya mtu, hata ule ameathirika na uraibu, inafikanga mahali hata roho yako inakukumbuka na unastukanga. By the way, unakumbuka God, niko na mtoto mahali, labda niko na mwanaume mahali, niko na bibi mahali. Conscience yako haikufangi kabisa.
Ndiyo dhamira, unasema kwamba ndio ile dhamira iko na kila kitu, lakini mbona basi unakuwa umetekwa, ni kama uko jela?
Ile time conscience yako bas hapo sasa ndio umesema. Hapo ni kama umefungwa, kwa sababu uraibu ni, ukiwa kwa uraibu umefungwa, umefungwa, ulijiingiza we mwenyewe, lakini kutoka sasa imekuwa shida.
Hebu simamia hapo tusome mawili matatu kutoka kwa watazamaji wetu ambao wanaungana nasi.
Utajaribu.
Madina Mpanda, shukran sana kwa kutizama kwa wakati huu. Namuona Felista Kamata pia yuko nasi. Abubakar Mzee, shukran kwa kuwa nasi. Lazarus Lucas anasema pombe ni mbaya sana. Cherio Robert anatutizama pia. Yusuf Ismail, ni wengi tu ambao wanatutizama. Nikitafuta swali hapa ama nikitafuta pengine, kuna mtu anasema Robert Majura, pombe sio mbaya ila outcome ndio huenda ikawa mbaya endapo utazidisha kiwango. Shukran sana Nelson Pancras kwa kutizama. Namuona Abraham Isaiah Mwakimonga anasema dada pita hata vioni. Sijashika vizuri lakini shukran vile vile kwa kuweza kutizama. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha ya Bi Caroline Kagia, bila shaka ingia kwenye ukurasa wa bbcswahili.com, pale utapata taarifa nyingi tu, lakini kuna taarifa hii ya Bi Caroline Kagia ikielezea vizuri safari yake ya kupambana na uraibu wa pombe na jinsi ambavyo ilimtumbukiza kwenye maisha ya aibu na maisha ambayo alijiona kama ambaye hafai, lakini aliweza basi kutoka katika hali ile. Je, aliweza kutokaje? Tuko katika safari ya kuingia katika awamu hiyo ya kuelewa zaidi. So Caroline, kwa hivyo sasa kazi ushapata, ushakomboa nyumba, iliendaje sasa hadi namuona kidogo ni kama tumempoteza, lakini tutakuwa naye katika muda usiokuwa mrefu. Namuona nani hapa, Bomboma, jina ligumu kweli, anatutizama. Suleiman Hassan vile vile shukran sana kwa kutizama. Namuona nani, Young Designer anasema pia pombe sio nzuri, unaweza kupoteza muda mwingi sana na unaweza kupoteza pia fedha nyingi. Mwingine ni nani? Subiri Mwalindu, elimu ni nzuri kuliko kila kitu, naamini wengi wanajifunza. Bila shaka wengi wanajifunza, na kama ambavyo Bi Caroline Kagia anasema kuna watu ambao bila shaka hawawezani na pombe kabisa, yani katika maumbile yao ama DNA yao pombe inakuwa ni shida. Tulikuwa tumempoteza lakini namuona anajitayarisha kurudi na nafikiri sasa tuko naye Caroline. Kwa hivyo sasa ilikuwaje hadi sasa ile kazi ukaanza kupoteza na ukaamua kuanzia asubuhi hadi jioni kazi itakuwa hiyo ni hiyo ya kunywa pombe?
Sorry, rudia tena.
Nasema ulikuwa kwenye kazi, unasema uliweza hata kujikodeshea nyumba yako, lakini ilikuwaje hadi sasa mpaka ile kazi ukachana nayo na ukashikwa na pombe sana hadi kiasi kwamba sasa ukaanza kuwa na vituko vingi?
Ilifika place nilichoka kuandikwa kazi. Ilifika place nilichoka kuandikwa kazi, napata mshahara, naboeka na hiyo kazi. Naona mi nataka tu kukunywa pombe, sitaki kitu ingine. Bora niko na pesa, kazi si kitu kwangu. Kile tu nataka ni pesa. So mi nakumbuka kazi yangu ya mwisho ni ile, na nilikuwa nalipwa vizuri sana.
Nilipata mshahara, ilikuwa Pasaka. Nililipwa mshahara na nikazima simu na nikaenda kwa club siku 3 bila kutoka.
Mhm.
Sasa ukiwa kwa mahali kama hapo, mtu afikiriangi sana. I think pombe kichwa yako ina ring tu pombe, pombe, pombe. Hiyo pombe ingine nitatoa wapi, nitatoa wapi? Kichwa yako tu ring hivyo. Haufikirii mbele, haufikirii.
Mhm.
Yes, unajua uko na familia, uko na nyumba, lakini hauoni hivyo. Saa hiyo kichwa yako tu iko hapo kwa hiyo pombe, nitakunywa nijienjoy, kesho will take care of itself.
Mhm.
Unaona? Kama vile ulisema, ukiwa kwa pombe, ukiwa umeathiriwa, ni kama umekuwa ni mfungwa, we si kama we ni mfungwa.
Mhm.
So nimeacha kazi, sasa pombe, pesa zimeanza kudidimia.
Mhm.
Haya. Nimechoka kukon watu kwa sababu unajua watu ambao wameathiriwa kwanza na pombe wanajua sana kukon ni kusema nini kwa Kiswahili? You know how to con people pesa.
Unawalaghai ama unawatapeli?
So
Kwa hivyo ulikuwa unawatapeli kivipi?
unawatapeli, unawalaghai.
Kwa mfano ungefanya nini?
Sina chakula kwa nyumba, unajua sina kazi, sasa sijui nitapata kazi wapi na niko na mtoto mdogo, si nisaidie na pesa kidogo. So ukinitumia tuseme kama 1,000, nitanunua pombe kama tuseme, na ni pombe zile mbaya mbaya, Nanunua chupa kama 4, alafu mtoto atakula Weetabix usiku, na mimi nitakula chakula ya 20 shillings, na mtoto atavaa
Mhm. Ya, chakula ya shilingi 20 ni ipi jamani?
githeri ile inatengenezwa kwa barabara.
Yaani ni maharagwe na mahindi ikiwa imechanganywa. Na hiyo kweli itawezana na pombe hiyo jamani?
Ile maharagwe na hiyo sasa ni unajua ukiwa umeathiriwa unajua hujipendi.
Naam, naam, naam. Naam.
Wewe unajua tu unataka mvinyo, lakini tumbo si kitu kingine. Na kama ni tumbo utakula kama yai kale kamechemshwa, ama unajua tu vitu twa upuzi upuzi.
Mhm.
Na mtoto atavaa diaper moja, atashinda nayo siku mzima. Mtoto amechomeka jameni, sio kushinda na diaper moja.
Mhm. Na huyu mtoto ukienda kunywa utamwacha wapi?
Unaona? Sasa pole, sorry?
Huyu mtoto manake ni kama kana kwamba ulipata mtoto wa pili.
Ndio.
Wakati huo uliingia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano?
Ilikuwa kwa mahusiano ya miaka 5, tuseme miaka 5.
Mhm. Na ilikuwaje? Mpenzi wako alikuwa pia anatumia pombe ama ilikuwa ni vipi?
Alikuwa anatumia lakini si kama mimi.
Mhm.
Na hata hiyo ndio sababu moja tuliachana.
Mhm.
Lakini yeah, tulikuwa pamoja for close to 5 years.
Mhm. Kwa hivyo swali Mhm.
Sikuishi pamoja, lakini tulikuwa na uhusiano.
Na ndiposa ninauliza wakati huu ambao unasema kwamba umemnunulia mtoto hiki na hiki, ukienda pale kunywa pombe ulikuwa unaacha watoto na nani ama walikuwa na wazazi bado?
Unajua nikifikiria vitu zingine saa hizi mimi hushtuka. Sasa kijana wangu alikuwa anakaa na wazazi wangu, lakini mtoto wangu nilikuwa nimeajiri mtu ambaye hata sikuwa namlipa sometimes.
Mhm.
So tulipoachana na huyo msichana alipoenda, imagine nilikuwa naacha mtoto akiwa amelala mchana na nakimbia mpaka kwa duka la mvinyo nanunua na ninarudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So siku hizi najiulizanga what would have happened kama ningeenda nivuke barabara nigongwe na gari nikufe, huyo mtoto angefanya nini?
Mhm.
Ningemwacha na nani?
Mhm.
Unaona, sikuwa nafikiria hivyo hiyo wakati, lakini sahii nikifikiria hivyo nastukanga sana.
Mhm. Mhm. Naam, tueleze basi pengine baadhi ya mambo kwa sababu umesema kwamba ulianza kuwa na vituko vingi kama kutapeli watu. Vile vile kwenye hii taarifa yako umezungumza vizuri kuhusu jinsi ambavyo ulianza kuuza hata vitu vya nyumba. Kuna wakati pia uliwahi shikiliwa kwenye sehemu ya burudani kwa sababu ulikuwa umekunywa vitu vyako na huna pesa.
Ndivyo.
Hebu tueleze baadhi ya vitu ambavyo uliwahi kufanya kwa sababu ya ulevi na vikakutumbukiza kwenye aibu kubwa.
Ya kwanza hata ilianza nikiwa college.
Mhm.
Nimeenda kwa klabu hapo, nilikuwa napenda Kenya Cinema sana. So nimeenda hapo Kenya Cinema, kulikuwa na klabu na sikuwa na pesa kwa mfuko. Na nikadhania nitapata mtu hapo ambaye ataninunulia mvinyo, lakini wapi. Hiyo siku hakuna mtu alikuwa anakuja, hakuna mtu anakuja hata kidogo. Sasa hiyo nishajiwasha, niko na pombe kwa mwili lakini hata sina pesa hata kunirudisha nyumbani. Nilitolewa viatu, Na nikawekwa kwa store, nilale kwa store, nikaa hapo mpaka pombe zishuke, alafu kesho yake nijue pale nitatoa pesa. Na ndivyo ujue Mungu ni mwema. The following day ilikuwa Saturday, ujue nimelala kwa store ya club. The following day Saturday, imagine kuna mtu alikuja na akanilipia hiyo deni na mi nikaenda. As if hiyo ilikuwa lesson kubwa ya kutosha. Nikaenda na nikatafuta club ingine na nikakunywa, lakini kwa hiyo club nikapata mtu ambaye alinibaia. Place ingine nikaenda na simu hata haina battery, simu imekufa. Na nikaambia nimekunywa, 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 nikaambia barman aniekee kwa charger ati nakuja. Na kumbe hiyo simu haifanyi, na nikaenda.
Ala.
Kwa nyumba yangu ile nilikuwa naishi, nimefanya vitu mingi, si kuuza, nimeuza vitu juu ya uraibu.
Ukisema umeuza vitu, utauza kitu, tuseme utauza kitu kwa mfano, kitu ambacho uliuza pengine ulikuwa umekinunua kwa bei ya juu na ukakuja kukiuza hasara ndio ukidhi kiu, kilikuwa ni kipi?
Na ndivyo na viti vya 60,000 unakuja kuuza 5,000, fridge unakuja kuuza 4,000, gas cooker unakuja kuuza pesa zingine za hata siwezi taja, pesa hata hazikupeleki mahali, milango ya wardrobe hizo hizo, kwa sababu milango yangu ilikuwa milango ya nguvu sana, nice MDF, zote zimeenda, unauza pesa kama 500.
So subiri, subiri kidogo Caroline. Sasa mlango ukiuza ndio utakaaje nyumbani jamani?
Sasa nani anajali? Nilikuwa naishi kwa gated community. Babangu alikuwa anajenga, so alikuwa ametupatia nyumba.
Ala.
So hapo gate haijaenda, lakini milango hakuna.
Kwa hivyo uliitisha fundi akuje abomoe mlango uuzwe? Kweli hiyo.
Hapana, Shylock. Wale wanaitwa Shylock, wale ukuja wananunua vitu na pesa mbaya mbaya. Kuna siku moja alikuja kwa nyumba yangu akaniambia, "Ai Caro, na uko na milango poa." Na hiyo story ikaisha tu hivyo.
Na mlango akachukua.
Until ile hapana, hakuchukua mpaka ile siku niliona sasa niko na withdrawals, nataka niko na taki kubwa sana na sijui nitatoa pesa wapi. Nikamtumia please call me. Na yeye alikuwa anajua nikimtumia please call me na kitu nataka kumuuzia na atakuja nunua vile anataka. Nikamtumia please call me, akanipigia. Nikamwambia, unakumbuka zile milango ulikuwa unaniambia? Akaniambia eh. Nikamwambia kuja, kuja ngoa. Na akakuja.
Ala. Kweli kabisa.
Akagoa eh.
Kweli kabisa Caroline, inaonekana ulikuwa umetumbukia sana. Lakini sasa ni wapi ilifika sasa ukaona yani sasa nisipobadilika yani maisha pengine huenda yakakwisha? Manake pia kwenye taarifa yako umeeleza vizuri kwamba kuna wakati pia ulihisi kana kwamba hufai kuishi.
Hiyo ni ukweli. Kuna vile Mungu hufanya mambo yake. Kwa TV yangu ambayo sikuwa nimeuza, every time nikiakisha TV naona mtu ambaye tulikuwa tunasoma na yeye kwa darasa moja. Naona huyu msichana tulikuwa tunasoma na yeye shule moja, class moja, muone ndio huyo. For whatever reason walikuwa wanaonekana kwa TV. So nikiona watu ambao nilikuwa nasoma nao kwa TV naanza kujichukia, nasema na nini ni, mimi nini ilifanyika? Siamini ni mimi nimefika pale nimefika. Unaona, nikienda mahali najificha kwa sababu vile nakaa vibaya, navaa trouser pea mbili ndivyo mwili yangu ikae kama iko na kitu. Can you imagine? Nilikuwa nimeisha kuisha kabisa. Nimejichukia, watu hawataki kuniona. Unajua ukijichukia kila mtu watakuchukia by the way. That's what happens.
Na je, wazazi wako nao sasa wakoje?
So ilifika place
Manake wanasikia jinsi ambavyo binti wao anafanya na yuko, walikuwaje hao?
ninaweza sema mamangu ni kama alikuwa ameosha mikono. Alikuwa ameosha mikono sasa kwa sababu nimemwachia mzigo. Sasa ndio huyu kijana wangu anaishi na yeye, mama yake ni mlevi na mimi ndio firstborn. Sina mbele, sina nyuma, si kazi, si nini, sina chochote, ndio huyo. So yeye ni kama aliosha mikono. Babangu alikwama na mimi. Na ni kwa mapenzi ya babangu nilikuja kujua kwamba kweli kuna Mungu, kwa sababu kama hivyo ndivyo Mungu hutupenda, basi kweli kuna Mungu. Babangu alikwamia.
Ukisema kwamba babako alikwama na wewe, labda unaweza kutueleza ni kipi ambacho alikuwa anakifanya hata wakati ambapo uko kwenye ule shida ya pombe, lakini bado yuko pale. Pengine ni maneno yapi na mambo gani ambayo alikuwa anafanya yanakuonyesha kwamba bado wako karibu na wewe licha ya aibu ambayo ulikuwa unaleta katika jamii yake?
Babangu alikuwa ananiombea, alikuwa anakuja bado kunitembelea. Hata zile siku alikuwa anakuja anakasirika na mimi because anaona mi nimelewa ama niko na hangover, bado ananiambia mambo ya kunipatia nguvu. Ananiambia huyu si wewe Caro, huyu si wewe, unaweza toka hapo, uachane na hii maneno, na kama unataka usaidizi useme, nitakupeleka usaidiwe, ukuwe mtu ule Mungu alikufanya ukue. Unajua hizo maneno za encouragement kila time alikuwa hivyo.
Na pengine Caroline, kabla hatujakuja sasa kuingia kabisa kwenye kitu ambacho kilikufanya ukabadilika na ulibadilikaje, labda uliwahi athirika kimwili kutokana na ulevi huu? Ulishawahi gonjeka vibaya ama kitu kikakufanyikia, yani ile pombe ikakuathiri?
Nakumbuka one time nilipata na we call it seizure ama ni kama kifafa ya aina. Nilikuwa nimeketi nje na hiyo seizure ikanishika vibaya sana kwa sababu mwili yangu ilikuwa imeingia kwa withdrawals. Lakini vile watu hupata ati shida ya maini ama ya figo, Mungu ni mwema. Mungu alinisustain, Mungu alinieka, sikupata hizo hata kidogo. Lakini kuisha mwili nilikuwa nimeisha kabisa.
Na nisome mawili matatu hapa.
Kabisa kabisa, nilikuwa nimeisha.
Namuona Mwita Marwa anasema jamani, pombe ni chanzo cha umaskini, pia pombe ni kikwazo katika maendeleo ya watu. Kwa ushauri wangu, kunywa kitaarab. Nitauliza Caro swali hilo kama kuna kukunywa taarab, atatueleza kama unaweza kunywa kitaarabu. Namuona Zimbwe Matanwa yuko nasi hapa na wengi tu wako nasi, shukran sana. Tuendelee na Bi Caroline. Kwa hivyo Caroline, kuna swali hili limeulizwa hapa, je, kuna kunywa kitaarab? Mtu anaweza kunywa kitaarab kwa mtizamo wako? Kwa ustaarabu?
Kuna watu wanaweza. Kuna watu wanawezanga kukunywa ustaarabu, wanakunywa chupa zao 2 3 na wanakunywa hivyo na wanaenda nyumbani. Kuna watu ambao hata wahi waathiriwa na pombe, lakini utajuaje kama ni wewe ama si wewe? Unaona? Kuna watu wengine wana hiyo shida kwa addiction tunaita genetic predisposition, ya kwamba hiyo shida ya pombe iko kwa familia yao. Utasikia baba yake, mama yake walikuwa nayo, babu yake, au ni wao. Lakini kuna wengine, siwezi sema, hata Biblia inasemanga pombe si mbaya. Ni zile vitu unafanyanga juu umelewa ndizo mbaya. For me as Caro, mi najua mimi pombe tuliachana kwa sababu hatuwezani, unfortunately.
Naam.
Hatuwezani, you know.
Naam, basi Caro, wacha nikuulize wewe kabisa, umejua hamuwezani na ndiposa ulijiweka mbali na kuendelea kunywa pombe, lakini pengine watoto wako, kwa sababu wasema kwamba mtoto wako mmoja alikuwa kule na wazazi na ulikuwa pia na binti, wale watoto walikuwa nafahamu kwamba mama alikuwa na shida? Nam kidogo namuona Caro pale kwenye Skype kakwama kidogo, lakini tutarudi naye katika muda usiokuwa mrefu. Labda pengine tuangalie watu wanasema nini. Moja hapa namuona Rukia Bebe yuko nasi. Shukran sana Mutazo Ayub, shukran sana kwa kutizama, na vile vile katika kuelewa zaidi kuhusiana na uraibu huu wa pombe na jinsi ambavyo mgeni wetu hii leo ambayo ni Bi Caroline Kagia alivyotumbukia kwenye pombe, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale basi utasoma kichwa chake pale ni uraibu wa pombe ulivyompelekea yeye kuuza hata milango ya nyumba yake, aliuza mpaka friji. Ameelezea tu mengi kuhusiana na jinsi ambavyo aibu ya pombe ilivyompelekea. Ndio huyo hapo Bi Caroline Kagia, na tuko naye hii leo kwenye kipindi cha Waridi wa BBC akituelezea mengi kuhusu hali hiyo ya ulevi. Labda pengine tukirudi hapa kwenye mtandao wa BBC Swahili Facebook tuone watu wanasemaje. Nicholas Opio naye anasema, anauliza na bangi nayo, alielezea kidogo, aliitumia kidogo lakini akaiacha. Tunaona tuko naye hapa na tunaenda kutiririka katika kumalizia. Caroline, nilikuwa nakuuliza swali la watoto lakini huacha hilo swali ulijibu likiwa kama la mwisho hivi, lakini ulitokaje kwenye uraibu huu?
Ilifika mahala nikasema enough is enough is enough. Nimechoka. Nimechoka. Nilikuwa nimefika ile tunasemanga rock bottom, ile hauwezi tumbukia chini ya pale umetumbukia unless sasa uende kwa kaburi. Hapo ndio nilifika. Kulikuwa bado na kitu ndani yangu ilikuwa inaniambia, Caro, huyu si wewe.
Unaweza kuwa mtu mwingine.
Mhm.
Haukuzaliwa ukuwe mtu ambaye hana maana ama mwelekeo kwa hii dunia.
Mhm.
Enough is enough is enough.
Mhm.
Na by the time nifika hiyo place, nilikuwa nimesema hata nataka kujitia kitanzi. Nilikuwa nimechoka, lakini nikasema sitajitia kitanzi.
Mhm.
So nilienda na nikaongea na babangu. Nilitembea mpaka nyumbani hiyo siku, sitawahi sahau. Na nikamwambia nimechoka na ninataka usaidizi. Kumbuka alikuwa ameniambia ya kwamba niko na shida 10 years before niende kwake nimwambie nataka usaidizi.
Mhm. Mhm.
2007 ndipo aliniambia, "Caro, uko na shida."
Mhm.
2017 ndo nilimwendea na nikamwambia, "Dad, niko na shida, nisaidie vile utanisaidia, kule utanipeleka nipeleke, juu nimejaribu kutoka kwa hii shida, nimelemewa, nikiacha siku 2 narudi, nisaidie sasa, nataka kuacha, nimechoka, nisaidie."
Mhm. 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 Kwa hivyo Mhm.
So nikapelekwa treatment,
Endelea.
nikaenda rehab na nikakaa rehab miezi 3, na hapo sasa ndio nilikuja kujielewa. By the way, haikuwa rahisi. Hakuna mtu akuambia ati rehab ni rahisi. Si rahisi kwa sababu unajua umezoea kuishi lifestyle fulani ya kuwasha ama kutumia unachotumia kila siku ama karibu kila siku.
Mhm. Mhm.
So mwili haijazoea kukaa bila hizi vitu.
Mhm.
So kwangu wiki zangu za kwanza za tatu zilikuwa ngumu sana, lakini kwa sababu nilikuwa nimesema kwa roho yangu nataka kuacha hii kitu, Mungu alinisaidia tu na nikaacha.
Naam.
Na si lazima ati kila mtu ambaye anataka kuacha lazima aende rehab ama apelekwe mahali ndivyo aache.
Mhm.
We are all different.
Mhm. Naam, kidogo tena namuona Bi Caroline amekwamia pale kwenye Skype, lakini tutampata. Ni kumalizia, tunamalizia kipindi, lakini bila shaka ametueleza mengi jinsi ambavyo ilifika mahali akatamaushwa, anaangalia wenzake wameendelea mbele, watu ambao walikuwa kwenye shule moja ya msingi, watu waliokuwa shule moja naye kwenye shule ya upili na hata kwenye vyuo vikuu wameendelea, lakini yeye yuko pale pale anaendelea katika mashiko, na yeye akaamua mwenyewe kwamba yeye hawezani hata na hiyo pombe ya ustaarabu, yeye aliacha kabisa. Namuona nani, Casey Aura anasema hakuna kinywaji bora. Yeye anasema kwamba pombe haina shida, lakini anasema amempenda huyo Caroline. Abdi Chande anasema pole sana kwa masaibu yaliyokupata. Bila shaka ni masaibu, lakini ameweza kutoka katika hali ile. Vasco Simon Shane anasema ulevi sio mzuri, ndio maana wanakuandikia kwenye maelezo kwamba kuna watu wa kiwango fulani cha miaka hawafai kunywa. John Mulumba pia anasema pombe sio mzuri kabisa, si kwa mwanamke tu ila kwa binadamu wote. Bila shaka shukran sana kwa kutizama. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Bi Caroline Kagia, unaweza kutembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com, na ukiwa pale utasoma taarifa tu nyingi ambazo tumekuandalia, na vile vile kuna taarifa hii ya Bi Caroline Kagia ambaye anaelezea jinsi ambavyo alitumbukia kwenye hali ya uraibu wa pombe na jinsi ambavyo aliweza kutoka. Ndio hii hapa, anaelezea vizuri kazi ambayo anaifanya kwa hivi sasa ni kuhamasisha hasa vijana wasijaribu kuingiza tu mguu kidogo, kwa sababu yeye alianza hivyo lakini akajipata ametumbukia kabisa. Kwa njia ambazo tumejaribu sana kumrejesha kwenye njia ya Skype lakini hatujaweza kumpata, lakini kwa kweli tumeweza kusoma mengi hii leo kwamba pengine pombe ama uraibu wowote unaweza kukuletea hasara. Muda haunasi, na bila shaka tutaendelea kujifunza mengi kuhusiana na taarifa hiyo ya Caroline ambayo utaitembelea. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC. Ukiwa basi unamjua waridi wowote ambaye anaweza kuja kwenye kipindi hiki akatuelezea kuhusu maisha yake na jinsi ambavyo amebadilika, basi unaweza kutuandikia hapa kupitia BBC Swahili. Kumbuka hadi wiki ijayo siku kama hii ya Jumatano. Jina langu mimi ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwaheri.